Nianzie tu kwa kusema sina ugomvi na kiongozi yoyote, kwa sababu siasa sio uadui. Kwa hiyo katika hatua ya mtu na mtu au kiongozi kwa kiongozi, ijulikane kabisa kama binadamu sina chuki, sina hasira na mtu mwingine yeyote. Nataka nianze kwa kusema mimi sikuwa likizo. Ndio mengi ambayo yameandikwa na yamesemwa na viongozi wangu. Mimi sikuwa likizo, sikupewa likizo na mtu yeyote, sina barua yoyote ya kwamba naenda likizo. Kilichotokea ndio kile ambacho nataka kwa kifupi kwanza nikieleze. Kilichotokea, ndugu zangu, niliamua kuachana na siasa. Niliamua kuachana na siasa. Na kimsingi kazi hiyo ilitokea tarehe 28 mwezi wa 7 usiku, majira ya saa 3 usiku, baada ya kuona kwamba yale yanayofanyika ndani ya chama changu hayakuniridhisha na sikukubaliana nayo. Baada ya tarehe 11 ya mwezi wa 7 pale Dodoma, jina la Edward Lowassa kukatwa, mshenga wake anaitwa Bishop Gwajima, ambaye ni rafiki yangu na ni rafiki yake vile vile Edward Lowassa, alinipigia simu akiuliza kwamba sasa kule Dodoma kumesha mambo yameshaiva, nini kifuate? Nikamjulisha kwamba naomba tuwasiliane na mwenyekiti Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na mimi nilikuwa ofisini kwangu, tukaenda ofisini kwa Mheshimiwa Mbowe, nikamjulisha, tukampigia Gwajima, akafika baada ya dakika kama 20. Tukajadiliana uwezekano ni nini. Na mimi msimamo wangu daima ni kwamba ni lazima kusikia mtu ana nini. Ukishasikia ndio unafanya uamuzi. Ufanye uamuzi katika hatua ya kwanza. Unasikiliza ndio unafanya uamuzi. Kwa nikawa tayari kwamba tumsikilize anataka nini. Kwa sababu Chadema ni chama cha kisiasa, na Chadema kama chama cha kisiasa haikatai kumpokea mtu yoyote katika chama. Tulipokubaliana tukateua vijana ili tujue hawa wenzetu wanakuja kwetu wanataka nini. Kwa hiyo hilo la kwanza nilishiriki, niliweka msingi. Kuanzia alipokatwa jina Dodoma, Edward Lowassa hakuja kutangaza kujitoa wala hajajisafisha kwa kiwango ambacho Watanzania walikuwa wanategemea mpaka tarehe 28 alipokuja kupokelewa ndani ya Chadema kwenye press conference ambayo Chadema ilishiriki. Na Chadema ambayo tumeijenga kwa damu. Watu wamekuwa walemavu katika nchi hii kwa ajili ya Chadema. Watanzania ni vilema kwa ajili ya Chadema. Watanzania wametumia rasilimali zao kuijenga Chadema. Leo wanashindwa watu kule, wanakimbilia huku. Hiyo sio asset hata kidogo. Nimesema nimestaafu siasa, sina chama. Kwa kuwa sina chama haina maana ya kwamba sina nchi. Mimi ni Mtanzania, ni mpenzi wa Watanzania, mtetezi wa wanyonge, na nitabaki hivyo. Vipaji alivyonipa Mwenyezi Mungu hakunipa kwa ajili yangu, amenipa vipaji ili niweze kutumikia taifa langu na watu wake Mungu. Watanzania ni watu wa Mungu. Tawatumikia Watanzania kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyonipa vipawa. Shukrani yangu pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia vipawa nilivyo navyo, kama ninavyo. Wanaweza kujua kipaji ninacho au sina, ni Watanzania ndio wenyewe. Kama nina kipawa Mwenyezi Mungu amenipa, shukrani yangu kwa Mwenyezi Mungu ni kuwatumikia watu wake na kumtumikia yeye kwa sifa moja tu ya kwenda mbinguni. Yule mshenga nilimtaja aliwahi kunitamkia sababu moja ya kuunga mkono, na naomba hili nilisema ili taifa lijue.
Kama amesema uongo basi ni yule mshenga. Akaniambia, Dr. Slaa, unajua huyu bwana anaungwa na watu wote. Kanisa la Kiluteri hana shida nalo, linamuunga mkono kwa sababu ni kanisa lake. Kama hivyo ni kweli, tuna taabu katika nchi kwa sababu tumeanza sasa udini. Akaniambia na maaskofu wako wa Katoliki kati ya 34, 30 wamehongwa. Yeye aliona ni sifa kuniambia kwamba maaskofu 30 kati ya 34 wamehongwa, kwa hiyo wanamuunga mkono, kwa mimi nilegee nimkubali kwa sababu na maaskofu wanamuunga mkono. Akaniambia na pesa zilikuwa zinagawanywa mbele ya macho yangu kati ya milioni 60 na milioni 300 maaskofu. Kama hivyo ni kweli maaskofu wangu, taifa limekwisha. Kaeni chini, pigeni magoti, mkatubu dhambi zenu.